Halo tena mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye part 2 ya video yetu ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu liquidity pool, kwa sababu tulipoishia kwenye part 1 nilikuwa naelezea kuhusu automated market maker ambayo kwa kifupi ni formula ambayo inafanya kazi ndani ya liquidity pool kwenye decentralized exchange mbalimbali. Sasa ngoja tujifunze nini maana ya liquidity pool. Liquidity pool ni pool ambayo au ni kusanyiko la assets mbalimbali ambazo ziko locked kwenye smart contract, na smart contract ni program ambayo inaandikwa kwenye blockchain. Kazi yake yenyewe ni kutoa maamuzi fulani kulingana na makubaliano ambayo imeshawekewa, ambayo itawasaidia wanunuzi na wauzaji kuweza kufanya trade kirahisi zaidi. Kwa hiyo liquidity pool itakuwa tu ni pool ambayo inakuwa ina contain vile vitu ambavyo kwenye pairs. Kwa mfano tulikuwa tunaongelea mahindi na viazi. Kwa mahindi na viazi, hiyo ni pair ambayo inaweza kuwa traded. So hiyo pair ikiwa sa hizo assets pamoja zikishakuwa zimekusanywa zinakuwa zipo kwenye liquidity pool. Kwa hiyo liquidity pool ndani yake kutakuwa kuna ile protocol ya DeFi au ile formula ya automated market maker ambayo ni A times B sawa na constant, itakuwa inatumika na hiyo na smart contract kwa ajili ya kufanya watu ambao wanakuja kwenye hiyo liquidity pool kufanya exchange waweze kusaidiwa bila mtu yeyote kusaidia hiyo protocol. Kwa hiyo itakuwa ni autonomous kama nilivyosema mara ya kwanza. Sasa baada ya kujifunza liquidity pool, inabidi tujifunze ni namna gani liquidity pool inafanya kazi. Kwa hiyo actually inabidi tujue kwamba liquidity pool lazima ndani yake kuwe kuna smart contract ambayo inasaidia hizo trades ziweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo ina maana sasa kwenye liquidity pool inayofanya kazi kuna parts tatu automatically ambayo itakuwa ni part ya trader, kuna part ya liquidity pool yenyewe na part ya liquidity provider. Part ya trader ni mtu ambaye anakuja pale na asset mojawapo ambazo zipo ndani ya market, na huyu trader atakuwa anafanya kazi ya kununua au kuuza kitu fulani ambacho kipo kwenye hiyo liquidity pool. Na liquidity provider ni mtu ambaye hahusiki kwenye masuala ya kuuza vitu vya mle kwenye liquidity pool, lakini kazi yake yeye ana provide zile pairs kwenye liquidity pool. Kama anaweza kapeleka ratio fulani ya mahindi na viazi kwenye liquidity pool, basi yeye tayari ashamaliza, lakini kazi ya kuwauzia hawa watu na kuamua ni kiasi gani fulani apate na bei ya kiasi fulani na bei ya product fulani iwe namna gani ni kazi ya automated market maker ile formula ile ndio itaamua kwamba trader ataleta kiasi fulani cha viazi au cha mahindi apewe kiasi gani cha product nyingine. Na faida anayoipata liquidity provider ni kwamba zile charges ambazo anakatwa trader, yeye anakuwa anazipokea kama benefit au kama reward kwake mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo kifupi, automated market maker ndio inafanya hivyo. Kwa hiyo unapoongelea decentralized exchange kama PancakeSwap, kama Biswap, kama ApeSwap, zinakuwa natumia hii protocol kwa ajili ya kufanya transactions au miamala mbalimbali ambayo watu wanaifanya kwenye hizo decentralized exchange iweze kuwa autonomous, na wale wanao provide liquidity kwenye hizo decentralized exchange wanapata faida moja kwa moja. Kwa hiyo tumesikia neno jipya ambalo ni liquidity provider. Kwa hiyo liquidity provider anaweza kawa ni mtu au anaweza kawa ni organization fulani, lakini hii hapa ndo kwa jina lingine tunaita market maker mwenyewe. Lakini huyu hapa ni mtu ambaye ana provide crypto assets, kwa sababu hapa tunaongea masuala ya cryptocurrencies na blockchain, au hizo assets anakuwa anazi provide kwenye platform, lakini zinakuwa ziko locked kwenye smart contract ambazo mwisho wa siku zinasaidia ku run trades smooth kwenye hiyo exchange bila kuhitaji kwa uhitaji wa mtu fulani kuweza kuhusika kwenye hizo trades au kwenye maamuzi. Lakini mwisho wa siku huyo liquidity provider anakuwa ana get reward au anapata malipo kutokana na zile charges ambazo watu wanakuwa wanakatwa kwenye matumizi ya hiyo protocol. Mwisho wa siku tuguze kitu ambacho kinaitwa yieldfarming, ambacho liquidity provider ni moja ya parts ambazo kipo kwenye yieldfarming, lakini hii ni topic nyingine kubwa sana, video yake itakuja next time. Lakini liquidity provider hapa anakuwa anapata kazi, anakuwa anapata part kwenye hapa kwa sababu yeye anakuwa anavuna mavuno yale ya passive, kwa sababu aliyo provide tu liquidity kwenye hiyo exchange anakuwa anapata flow ya rewards kila siku. Kama ame provide liquidity ya let's say Pancake na Biswap, basi atalipwa kwenye hivyo vitu continuously, kwa sababu fees ambazo zinakatwa kule ndizo rewards zake. Kwa hiyo guys, yieldfarming ni njia ya kumaximize your own funds kwenye DeFi kwa sababu liquidity provider analipwa automatically na smart contract. Guys, hapa ndo mwisho wa video yetu kuhusu liquidity pool ambayo ni part 2 ya automated market maker. Asante sana kwa usikivu wenu na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ulichokisikia hapa. Pia kama una mtu wa kumwambia, okay, it's very good kushare.
Na kama una maswali kwenye comment section hapo chini tutapitia na kuyajibu. Na usisahau kudownload Inkryptus Wallet kwenye Apple Store au kwenye Play Store ya Google. Ni wallet ambayo itakusaidia wewe kutunza coin zako na pia kuna bunch of services kama swapping na vitu vingine ambavyo ukazifanya ukiwa na Inkryptus Wallet. Thank you guys for listening and see you on the next one. Bye bye.